حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم أخبرنا أبو حيان التيمي عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم بارزا يوما للناس، فأتاه جبريل فقال: ما الإيمان؟ قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وبلقائه ورسله وتؤمن بالبعث. قال: ما الإسلام؟ قال: الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به، وتقيم الصلاة، وتؤدي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان. قال: ما الإحسان؟ قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: متى الساعة؟ قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، وسأخبرك عن أشراطها: إذا ولدت الأمة ربها، وإذا تطاول رعاة الإبل البهم في البنيان، في خمس لا يعلمهن إلا الله. ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عنده علم الساعة، الآية. ثم أدبر فقال: ردوه، فلم يروا شيئا. فقال: هذا جبريل جاء يعلم الناس دينهم. قال أبو عبد الله: جعل ذلك كله من الإيمان.
Amehadithia Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatokea watu, punde akamjia Jibril akimuuliza, nini imani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu, imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na kukutana naye na kuamini mitume yake na kuamini kuwa kuna kufufuliwa. Akasema, nini Uislamu? Akasema, Uislamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu wala usimshirikishe na kusimamisha swala na kutoa zaka zilizofaradhishwa na kufunga mwezi wa Ramadhani. Akasema, nini ihsan? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona, kama wewe humoni basi yeye anakuona. Akasema, lini saa? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayeulizwa suala hili hawi mwenye kulijua jambo hili kuliko anayeuliza, lakini nitakwambia ishara zake. Itakapokuja kuwa mjakazi atamzaa bwana wake, watakapokuja kushindana na kutafahari wachungaji ngamia weusi katika kujenga majumba marefu marefu siku ya Kiyama, ni katika mambo matano ambayo hapana yeyote ayajuayo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma aya, hakika Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye kujua saa. Kisha yule mtu akageuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia sahaba zake, mwiteni arudi. Wakatazama, hawakuona kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu ni Jibril, amekuja kuwafundisha watu dini yao. Amesema Abu Abdullah kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia mambo yote hayo kuwa ndiyo imani. Imepokewa na Al-Bukhari.